Naam, hii ni Samtech Media, nyumbani mwa burudani, ambapo tunakupa habari za hivi punde zinazochipuka na za kuelimisha. Endelea kutegea Samtech Media kwenye mitandao ya kijamii kwenye Facebook, Twitter na Instagram @SamTechMedia. Oh, Samtech Media, bringing moment into life, into life.
Samtech Media is a very upcoming and a great journalist in Maasai Mara. So it is my plea, let's support him. He's doing a great job, motivating young journalists like me. So whenever you come across anything to do with Samtech Media, I plea you, can you support him? Give him a subscription, follow him, and comment, like, and do everything that you can make him prosper. See you when you see me.
And to our viewers and our listeners, remember to aspire before you expire. Samtech Media, the leading media brand.
Hujambo na karibu katika kipindi chetu leo hapa Samtech Media, na leo tumekuandalia mambo kabambe, mambo bambam zaidi.
Thank you, Samtech Media, for being there for us. Actually, you're doing something good. Kujitolea, like advertising business for comrades, it's something, it's such a blessing actually, because you're making our businesses widely known, you're helping us grow our business. Yeah, so what I can just say is thank you. You'll be blessed. What I can say to my fellow business people, business students, welcome to Samtech Media. Actually here, utasaidiwa kumarket your products, utasaidiwa pia, like, yeah, anything, any question, they are there for you. They are ready to help you, ready to offer anything. So welcome to Samtech Media.
Kwa watazamaji na pia wasikilizaji, naweza kuambia kuna kuishi na kuna kuisha. Hivyo basi tuishi kama ndugu na dada, maana hatujui ni kipi au nini kitachangia shajara ya maisha yetu. Nami pia Benjamin, nimeshukuru sana kuwa hapa kwenye Samtech Media ambapo nimeweza kujieleza na watazamaji pia wameweza kunifahamu kwa kina. Nashukuru sana usimamizi wa Samtech Media kunikaribisha hapa leo ambapo tumepata kuelezana mengi, na kama pia wewe ungetaka kuwa hii leo kwenye Samtech Media, unaweza ukazungumza nao kwenye mitandao ya kijamii kote kwenye Facebook, Twitter, Instagram, YouTube @SamTechMedia, na pia wewe utaweza ukajieleza na kupata mengi kwenye kituo hiki ambacho kinakuwa kwa kasi zaidi hapa nchini na nyumbani mwa mahojiano mapevu. Naam.
Na walivyosema Waswahili, kilicho na mwanzo sharti kiwe na mwisho, lisilobudi hubidi. Na Waswahili wanavyosema, mla ni mla leo, mla kesho kalani. Samtech ndo nyumbani, ungana nasi humu ndani upate posho yako ya burudani. Jina langu ni Benjamin Mwangi, asante.
Join us as we embark on this incredible journey, embracing the challenges and opportunities that lie ahead. Together, we harness the power of media to enriching our educational experiences and illuminating the path to a greater future.
Together, we will be delving through each and every aspect of education here in Maasai Mara University and taking you through each and every challenges that students do face as they pursue their different degrees. Welcome to the dawn of a new era.
Wiki ijayo Jumanne, panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu mteremezi, mie Suleiman Jack pamoja na mwenzangu Alex Waita tutawaleta viongozi wenu mliowachagua na kuwaweka kwenye kiti moto ili wazidi kuwajibika. Imekuwa kwamba Maasai Mara ni jina, ila shule ni sisi.
Welcome to Inside Campus Politics, where truth meets scrutiny. I am Alex Waita, and from today we lift the veil on student leadership in Maasai Mara University. Who really holds the power? Are promises being fulfilled or swept under the carpet? We dig deep, ask the tough questions, and hold our leaders accountable to ensure each is heard for effective democracy.
With 10 million hectares of forest being lost annually, 24 billion tons of topsoil being lost due to erosion, risking our food security, 7 million people dying annually. This is due to air pollution, premature deaths, and over 69% of species of wildlife declining since the 1970s, and a significant 1.1 degrees Celsius of the Earth's surface global temperatures rising since the late 19th century. These are just but the many atrocities that we are committing against Mother Nature. I am here today at Maasai Mara University, and we will be looking at some of the ways we can conserve our environment if it is still not too late. My name is Benjamin Mwangi.
Ungana nasi paruanja wanahabari wako wapekuzi, mie Suleiman Jack pamoja na Duncan Elijah, ambapo tunawakaribisha kwenye sayari yetu ya utamaduni wa maisha ambao tunakuletea kila Jumamosi saa 1 jioni.
It is not just about living, it is about thriving, finding balance, and embracing authenticity. Join us as we delve into the heart of lifestyle and exploring how small changes can lead to monumental transformation.
Naam, Chuo Kikuu cha Maasai Mara kinaendelea kuwa kitovu cha biashara na ubunifu na ujasiriamali, huku wanafunzi wakipata fursa za kujitosa kwenye biashara ndogo ndogo maeneo ya shule. Naam, kama mradi kama huu unahusisha kandarasi na zabuni zinazopatiwa wanafunzi kujiendeleza kimaisha. Ungana nami Francis Mwaisa na Alex Waita.
Karibu sana katika Campus Biashara, mahali ambapo vipaji hukutana na fursa. Kutoka hapa Chuo Kikuu cha Maasai Mara tunawaletea taarifa maalum kuhusiana na shughuli za kibiashara ambazo zinatekelezwa na wanafunzi vijana wabunifu waliojizatiti ili kuyaboresha maisha yao. Ni hadithi za ubunifu, juhudi na mafanikio kutoka kwa wanafunzi wa chuo hiki kwa ajili ya jamii. Usibanduke, ila kita kambi.
Naam, walisema Waswahili kwamba mpira wa penalti haupigwi kwa kifua. Bila shaka nimetinga studioni, mpenzi mtazamaji, kwa habari kemkem za michezo. Jina langu ni jezi nambari 9 mgongoni, Davis Hamisi.
Na kama mjuavyo, kidole kimoja hakivunji chawa. Nitakuwa sako kwa bako na kijana Davis Hamisi kwenye masuala ya michezo. Kuwa nasi hadi tamati.
Hadi tamati.
Basi mpenzi mtazamaji, nimekuwa mwanahabari wako mpekuzi Suleiman Jack. Sina la ziada bali kuondoka sasa hivi.
Nami nimekuwa wako Francis Mwaisa. Ungana nami kwenye makala ya spoti na biashara kila wiki. Shukran sana.
Weka miadi nami Davis Hamisi kwenye habari za michezo.
Bila kunisahau mimi mwanahabari wako pendwa Alex Waita, masuala ya siasa na biashara.
And without much ado, I am Duncan Elijah, tackling education and lifestyle.
Hii ni SAMTECH Media, nyumbani mwa burudani, ambapo tunakupa habari za hivi punde zinazochipuka na za kuelimisha. Endelea kutegea SAMTECH Media kwenye mitandao ya kijamii kwenye Facebook, Twitter na Instagram @SAMTECH Media. Oh, SAMTECH Media, bringing moment into life, into life.
SAMTECH Media is a very upcoming and a great journalist in Maasai Mara. So it is my plea, let's support him. He's doing a great job, motivating young journalists like me. So wherever you come across anything to do with SAMTECH Media, I plea you, can you support him? Give him a subscription, follow him, and comment, like, and do everything that you can make him prosper. See you when you see me.
And to our viewers and our listeners, remember to aspire before you expire. SAMTECH Media, the leading media brand.
Hujambo na karibu katika kipindi chetu leo hapa SAMTECH Media, na leo tumekuandalia mambo kabambe, mambo bambam zaidi.
Thank you, SAMTECH Media, for being there for us. Actually, you're doing something good. Kujitolea, like advertising business for comrades, it's something, it's such a blessing actually, because you're making our businesses widely known, you're helping us grow our business. Yeah, so what I can just say is thank you. You'll be blessed. What I can say to my fellow business people, business students, welcome to SAMTECH Media. Actually here, utasaidiwa kumarket your products, utasaidiwa pia, like, yeah, anything, any question, they are there for you. They are ready to help you, ready to offer anything. So welcome to SAMTECH Media.
Kwa watazamaji na pia wasikilizaji, naweza kuambia kuna kuishi na kuna kuisha. Hivyo basi tuishi kama ndugu na dada, maana hatujui ni kipi au nini kitachangia shajara ya maisha yetu. Nami pia Benjamin, nimeshukuru sana kuwa hapa kwenye SAMTECH Media ambapo nimeweza kujieleza na watazamaji pia wameweza kunifahamu kwa kina. Nashukuru sana usimamizi wa SAMTECH Media kunikaribisha hapa leo ambapo tumepata kuelezana mengi, na kama pia wewe ungetaka kuwa hii leo kwenye SAMTECH Media, unaweza ukazungumza nao kwenye mitandao ya kijamii kote kwenye Facebook, Twitter, Instagram, YouTube @SAMTECH Media, na pia wewe utaweza ukajieleza na kupata mengi kwenye kituo hiki ambacho kinakuwa kwa kasi zaidi hapa nchini na nyumbani mwa mahojiano mapevu. Naam.
Naam, na walivyosema Waswahili, kilicho na mwanzo sharti kiwe na mwisho, lisilobudi hubidi. Na Waswahili wanavyosema, mla ni mla leo, mla kesho kalani. SAMTECH ndo nyumbani. Ungana nasi humu ndani upate posho yako ya burudani. Jina langu ni Benjamin Mwangi, asante.